Basi huko Marekani bwana, wakagundua teknolojia mpya ya magari na teknolojia hii wakaipa jina kwamba ni Monolith, aina mpya ya magari ambayo hakika kila mtu atayahitaji katika siku za baadaye, kwa sababu yanajaa usalama wa kutosha kwa ajili ya kumlinda mtumiaji. Vioo vyake inasemekana havivunjiki, lakini pia matairi yake ni imara zaidi. Imetengenezewa mpaka visual assistance, unaweza kuuliza chochote ndani ya gari na ukapata msaada, na unaweza kuona moja kwa moja hii visual assistance ndio inaitwa Lilith. Kwa hiyo chochote unachotaka kufahamu juu ya matumizi ya gari hii, unapouliza utapata kusaidiwa. Hapa kulikuwa na mwanamama huyu alikuwa katika safari yake, alikuwa anaelekea katika safari yake, anaitwa Sandra akiwa na mwanaye anaitwa David. Huyu ni mumewe, ni rubani, na hapa alikuwa ametoka katika safari zake, yuko Los Angeles, amefikia hotelini. Aliwasiliana na mkewe na kumwambia tayari amekushafika na wakati wote wanaweza kukutana. Unaweza kuona teknolojia ya gari hii inaweza kukuonesha mpaka uzito wa watu waliokaa ndani ya gari. Kwa mumewe aliyemsemesha akamwambia basi tutazungumza baadaye. Hii ni baada ya simu kupigwa pale akiwa pale hotelini, lakini kuwa kuna gongwa pia mlangoni na haijulikani aliyekuwa akigonga ni nani. Sasa tutafahamu zaidi baadaye. Basi katika hii safari huyu mwanamama aliamua kupitia katika kituo cha mafuta na moja kwa moja alienda akambadilisha mwanaye David diapers, na kulikuwa kuna masista du unaweza kuwaona hapa wakicheka cheka na nini. Baadaye akamnunulia mwanaye vitu anavyovipenda. Basi baada ya muda mfupi hakuwa anajua nini ambacho kinaendelea haswa kuhusiana na mtoto wake. Alimwona huyu mtu akizengea kwenye gari yake na akatumia smart app ambayo ni kwa ajili ya kuicontrol gari yake na kuilock akiwa pale pale ndani. Baada ya muda akaanza kumtafuta mwanaye David, hamuoni. Basi alipata wasiwasi sana, akadhani kwamba pengine labda yule bwana alikuwepo pale nje ndiye aliyeondoka na mwanaye, lakini baadaye anakuja kukuta kwamba mtoto wake alikuwa na wale masista du ambao walikuwa ndani ya ile supermarket pale katika sheli. Basi alipomuingiza mtoto ndani ya gari, ikabidi afanye hiki kitu kinaitwa Vault Mode. Hii Vault Mode inakusaidia usipate usumbufu wowote kutoka nje. Yaani ukiweka hii feature basi inakunyima wewe uwezo wa kufanya chochote ukiwa nje ya gari. Na mwanamama huyo alifanya hivi ili yeye anapokaa ndani ya gari asipate bugdha yoyote kutoka nje. Hapa aliongea na rafiki yake wa utotoni anaitwa Jessa. Huyu mwanadada alimwambia kwamba yupo Los Angeles wakati huu, lakini cha kumuumiza zaidi akamwambia kwamba yuko na mumewe na wako hotelini. Basi hiki kitu kilimuumiza sana Sandra, akawa hajisikii tena vizuri. Kumbuka safari hii ilikuwa anaelekea kwa mama mkwe wake. Imagine amefika kwa mama mkwe, lakini alipofika pale nje alikuwa na kiwewe kiasi kwamba hakuingia ndani. Akaamua aanze kufunga safari kuelekea Los Angeles ambapo ni karibia mile 320, kama kilomita 300 400 hivi na kuendelea, nadhani na zaidi, ili kusudi amfate mumewe huko Central Airport ambapo inasemekana amefikia hotelini. Sasa usisahau kwamba aliactivate ile Vault Mode feature ambayo inamnyima yeye kufanya chochote akiwa nje ya gari. Basi safari hii ni ndefu sana. Hizi mile 320 ni safari ndefu mno. Na hii gari kama nilivyosema ni gari ambayo ni imara sana. Kwanza teknolojia yake ni kwamba vioo vyake haviwezi kuvunjika, tairi zake ni imara sana, yani ni strong sana, hazitengenezwi kwa matairi kama ya kawaida tuliozoea kwamba yanajazwa upepo. Lakini sasa safari ilipokuwa akielekea huyu mwanamama ilikuwa imefika wakati sasa, yani giza limekwisha ingia. Akiwa anakatisha katikati ya pori kama wakati anaelekea zake huko Los Angeles, akajikuta katikati ya barabara anakuta huyu ni kama mnyama alikuwa akivuka barabarani, na yeye kwa bahati mbaya sana akajikuta amemgonga yule mnyama, ni kama dubu alikuwa akivuka eneo lile. Ghafla huyu mwanamama ilibidi ampatie mwanaye simu ili aendelee kuchezea, alafu yeye atoke nje ya gari ili kwenda kutizama kile kitu ambacho amekigonga. Ndipo akakuta aligonga yule mnyama. Sasa gari pale haiwezi kuendelea kusogea kwa sababu chini kuna kitu kimesababisha mkwamo fulani. Huyu mwanamama sasa akawa anatafuta namna atafanya nini ili kusudi awe sawa. Mtoto kule akichezea simu bwana, akahama kutoka kwenye michezo yake akagusa ile application ya hii gari ambayo ni Monolith. Ghafla akagusa kitu ambacho kilideactivate kila kitu katika ile mfumo ambao unaitwa Vault Mode. Sasa imagine kwamba ukiweka hii system ya Vault Mode unasababisha kama uko nje huwezi kufanya chochote. Mtoto huyu ana miaka 2. Imagine gari tayari imekwisha lock.
Mwanamama anajitahidi kuongea na mwanaye akiwa nje, anamwelekeza namna gani ambavyo ataweza kujisaidia, lakini mtoto ni mdogo kiwango ambacho hawezi kumwelewa mama yake chochote. Imagine anacheza mpaka akadondosha na simu, hajui cha kufanya. Basi mwanamama huyo alipata kiwewe sana. Alikuwa akitafakari na kufikiria ni jinsi gani atafanya. Kama tulivyosema, hii gari ni imara sana. Mwanamama alichukua mawe akajaribu kuvunja vile vioo, lakini vioo vile vilikuwa havivunjiki. Alitafuta kila njia ili kusudi aweze kumtoa mwanaye mule ndani, akiwa ana hofu kwamba pengine mtoto anaweza kukosa hewa. Basi alitoka akaenda mpaka umbali mrefu ambapo alivuka kwenye fensi na alifika eneo hili ambapo aliona simu, akajaribu kupiga simu ili kusudi apate msaada, lakini ile simu ilikuwa haifanyi kazi. Kuzunguka kwenye ile jengo alifanikiwa kupata tochi ambayo ingeweza kumsaidia kutokana na ni wakati wa usiku, na alipata kifaa kingine hiki ambacho aliamini pengine kitaweza kumsaidia aidha kumtoa mtoto wake ndani ya gari. Wakati anakimbia akirudi, aligundua kwamba anakimbizwa na mnyama, kwa hivyo akapanda juu ya gari ili kujisaidia. Lakini baada ya muda unaweza kuona alipata kujiokoa baada ya kumshambulia yule mnyama kwa lile chuma lile, na huyu mnyama ndipo akaondoka. Ni kama mbwa mwitu fulani au kama mbwa hivi wa kawaida, unaweza kumwona kwa tabu kwenye giza. Basi huyu mama alijitahidi kuzungumza na mwanaye akiwa nje ya gari, na mwanaye alisinzia na kulala usingizi, na yeye alikuwa amechoka kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu sana. Basi akasinzia akiwa pale mpaka asubuhi kuna kucha. Baada ya kuamka asubuhi, mara akaenda kumtazama mwanaye. Aligundua kwamba mtoto alishaanza kubadilika ngozi yake kuwa nyekundu. Hii ni kusema kwamba teknolojia ya gari hii wakati ule alipokuwa yeye ndani hawakuwa wanatumia kiyoyozi kwa sababu ya hali ya mtoto, na temperature kama unavyoweza kuona ni kama vile inakuwa ndogo kiasi kwamba yule mtoto ameanza kukosa hewa. Basi alianza kutafuta mbinu afanyeje. Alitembea na barabara, anajaribu kuangalia ni njia gani atakayoitumia ili kuwa salama. Mtoto kumbuka ni mdogo, ana miaka 2. Kwa wale ambao wana watoto, tukisema mtoto wa miaka 2 unaweza kunielewa, ni mtoto ambaye hata kuongea bado hafahamu. Mwanamama alienda akakuta kuna mto, akanawa mikono, akanywa maji kidogo, aliendelea kuvuka boda mpaka boda kwa miguu. Bahati nzuri kule mbele alikuta kuna kama jet ikiwa pembezoni hivi peke yake. Huku nyuma gari ikaanza kusense kutokana na teknolojia yake ambayo iko automatic, unaweza kuona utofauti wake, ikaanza kutengeneza oxygen ndani mule ili kumsaidia mtoto aweze kusurvive. Lakini huku huyu mwanamama alihangaika sana akitafuta namna ya kujisaidia. Alichoma matairi ambayo aliyakuta ndani ya ndege hii ili kusudi mtu yote anaweza kuspot ule moshi na moto, labda pengine anaweza kusogea kufuata moshi mahali uliko na anaweza kuwasaidia. Basi alirudi na maji katika dumu. Kumbuka ni jua la mchana, kwa hivyo gari linatengeneza joto jingi ndani. Kwa wale ambao wana magari hata kama sio ya gharama, unafahamu unapolifunga gari kwa muda mrefu na haujawasha AC wala chochote, kuna kuwaje ndani ya gari baada ya muda mfupi unapokuja kufungua gari. Kwa hiyo huyu mama alijaribu kumwaga hadi maji juu ya ile bodi ya gari na bado alikuwa haoni dalili yoyote. Alitumia lile chuma akawa anavunja vioo, anajaribu kufanya chochote anachoweza, lakini gari ni imara sana, vioo havivunjiki. Aliwasha mpaka moto pembeni ili kusudi ule moshi unaoenda kwenye gari, labda gari kutokana na teknolojia yake iweze kusense kwamba pengine kuna hatari, milango ifunguke. Lakini gari ndo kwanza ilizima feni ile ambayo ilikuwa inasababisha oksijeni ndani na kufanya mchakato ambao ni kuzuia ule moshi kuingia ndani ya gari, kwa sababu feni ikiendelea kuwaka, na maana ule moshi utanyonywa kutoka nje kuingia ndani. Basi alisinzia pale chini na akaanza kuota vitu vya ajabu ajabu. Lakini baadaye huyu mwanamama alianza kutafakari na akaanza kupata wazo fulani. Wakati huo kulikuwa kuna mbwa anakuja. Sasa wakati huo alijaribu kupanda juu ya gari lakini alishindwa kwa sababu kuna joto kali sana. Hapa aling'atwa mguu na hili jibwa ambalo limetoka huko porini, na alikuwa kwenye hali fulani ambayo baada ya kukaa na kutafakari aligundua kwamba lile jibwa lilimfuata yule mnyama kule chini. Bahati mbaya zaidi ni kwamba baada ya yule misukosuko na yule mbwa, hii gari ilianza kurudi nyuma. Ilianza kurudi nyuma, na ukizingatia pale nyuma kidogo ni ukingo wa barabara. Kwa hiyo ina maana kama itaendelea kurudi nyuma inaweza kwenda kudondoka. Sasa bahati nzuri kulikuwa na hako kajiwe kakazuia, na huyu mwanamama ndipo akaanza kutafakari. Alikumbuka kuna katuni aliiona alipokuwa pale kituo cha mafuta, Aliona yule katuni akidondosha vault ambayo ilipodondoka chini alipata almasi ndani ya vault. Kwa hiyo akaanza kufikiria kwamba labda pengine aisukume hii gari idondoke kutoka kule juu kwenda kwenye ukingo kule chini, na kwa namna fulani pengine teknolojia itasema kuna hatari, kwa hivyo inabidi milango iwe wazi ili hao walioko ndani waweze kutoka. Ndicho alichofanya bila kujali kuna mtoto mdogo. Alisukuma ile gari kwenye ukingo. Unaweza kuona Monolith, teknolojia mpya ya gari ikaanza kusense ule mnyumbuliko wa mabadiliko gari inavyoanza kuserereka kutoka juu, ikaanza kutafuta balance ili idondoke kama jinsi ilivyokuwa inaendeshwa, yani kwa usawa kama ikiwa kwenye magurudumu yake. Unaweza kuona ilitengeneza teknolojia hiyo. Baada ya kudondoka chini, milango ile kweli ili unlock. Tazama gari hii baada ya kutua chini, utadhani ni kama iliwekwa tu, hakuna kilichobadilika. Lakini uzuri ni kwamba alifanikiwa kumtoa mtoto wake kutoka mule ndani, na kutoka hapo sasa akakaa na mtoto wake pembeni kwa ajili ya kumsaidia kupata hewa. Hii inakwambia nini? Baada ya hapo mwanamama huyu aliwasha teknolojia nyingine ndani ya hii gari ambayo ilimsaidia kutoka pale alipo. Kama nilivyosema, teknolojia ya gari hii ni imara sana. Hii gari inaweza kufanya chochote. Alipita kutoka pale alipokuwa na kutoka kule chini kwenye korongo hadi kupanda juu. Ni gari ya kitofauti sana, gari ya kishua sana. Kama una pesa mzee wangu, hii ndio gari itakayokufaa. Wote walienda kupata huduma ya kwanza, na uzuri ni kwamba baada ya kuwa na hofu sana, baadaye mtoto huyu ambaye alikuwa amepachikwa mipira mingi aliamka kutoka usingizini na mama yake alipata furaha sana. Inaitwa Monolith, ni action movie kali sana ambayo itakufanya upate kusisimka kwa kisa chake. Kama nilivyosema, ni gari ya kiaina ambayo bila shaka ni teknolojia ambayo itawafaa watu wengi kwa ajili ya future. Na unaweza kuona kisanga kilichotokea baada ya yale ambayo yamejitokeza kwa mwanamama huyu ku activate Vault Mode feature ndani ya gari, na mwisho wa siku kujikuta yupo katika sintofahamu. Ninajua ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao inawezekana ulishawahi kupatwa na kisanga katika aidha gari yako au gari ya mshua au gari ya familia au hata gari ya mshikaji wako. Labda pengine uliacha mtoto ndani ukaenda kufanya manunuzi na ukasahau kufungua vioo, au pengine kuna kitu kilishawahi kutokea katika mchongo mzima unaohusiana na gari. Sasa kama una drive, unaweza kutushirikisha hapo kwenye comment kwa kutuambia nini ambacho kimewahi kutokea kwenye maisha yako kinachohusisha mchongo mzima wa magari. Hii ni moja kati ya simulizi nzuri sana ambayo inahusiana na teknolojia mpya kabisa ya gari, na inatuambia ni kitu gani ambacho kinaweza kujitokeza hususan pale ambapo tunahitaji kujilinda zaidi kwa kuzingatia teknolojia ambayo inahusiana na miaka ya sasa. Imagine mwanamama aliacha kabisa hata kushuka ndani ya gari kwenda kumsalimia mama mkwe baada ya kusikia mumewe yuko na rafiki yake. Haijalishi umbali waliokuwepo, lakini yeye aliamini kwamba anaweza kusafiri mpaka pale atakapowakuta na kupata maelezo sahihi, basi ndipo atakapopumzika. Lakini kumbe safari yake ingeingia doa na kupata mshike mshike design hiyo. Mimi bana naitwa Michael Lukindo aka Mr Informer. Wakati wowote unaweza kuungana na mimi kupitia application yangu kupata movies kibao pamoja na series kali, na wakati wowote mimi napokuzungumzia kuhusiana na filamu au sinema ambazo nazizungumzia na kukuchambulia, ujue kabisa ya kwamba lazima nitakutafutia filamu hiyo na nitakuwekea kwenye application. Sasa unaweza kutafuta na ukapata tabu kuipata, lakini mimi tayari nimekuwekea kwenye application. Ni rahisi kujiunga kwenye application, ingia kwenye App Store au Play Store kwenye simu yako, download application inaitwa Discord. Hakikisha unaweka taarifa zako kama email pamoja na password yako. Baada ya hapo, njoo gusa link ambayo nimekuwekea hapo chini kwenye link, alafu I mean kwenye comment, na vile vile pia ukiona kama una maswali mengi ambayo unahitaji majibu yake kuhusiana na hii application au jinsi ya kujiunga na mambo kama hayo, tafadhali jiunge kwenye either WhatsApp group au Telegram group ambayo itakusaidia kupata majibu ya maswali yako mengi. Utapataje kujiunga? Link nimekuwekea kwenye maelezo chini ya video hii. Fanya hivyo sasa hivi, itakuwa ni rahisi sana kwako kukutana na filamu hii ambayo nina imani kwa namna moja au nyingine itakufanya uenjoy sana utakapoitizama. Itakupa vibe ya kufa mtu. Asante kwa time yako, hakikisha unabonyeza subscribe, hakikisha leo umenipa like yako, lakini hakikisha pia nitakutana na wewe katika eneo la comment.